Sogea wewe, kulwa.
Wapi sema? Wapi? Njaa inakuuma.
Hebu rudia tena, rudia tena. Rudia tena.
Tokeni basi huko nyuma na nyinyi.
Na ripoti kutokea eneo hili hapa la Chinangali halisi jijini Dodoma.
Lakini yote ilikuwa ni Chinangali.
Na kikubwa kama unavyoona, hawa ni wakazi wa eneo hili ambao wamemiminika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia tukio la paka anayezungumza.
Majina ya kihuni
Na mimi nikafika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia, je, kweli huyo paka anazungumza ama ni vipi, ama ni stori gani ambazo zinaendelea hapa.
Na maana kama mmoja maji ya upako ina maana ana maumivu.
Lakini pia nimebahatika kuzungumza na balozi msaidizi ambaye anaitwa Emmanuel Nyambuya.
Watu wananiambia kwamba walimuuliza, je, una njaa? Wakadai kwamba ana njaa. Wakadai wakupe nini, sio mpe maziwa wala sio chips. Lakini haya yote ni maneno, bado mimi sijashuhudia.
Okay. Na hili jambo umesema lina muda gani hapa?
Sasa hivi leo tuna Jumatano leo. Ina maana toka Mwamposa alipokuwa anafanya shughuli zake alianza kufanya juma ngapi Mwaposa? Ilikuwa Alhamisi. Alhamisi mpaka juma ngapi? Mpaka toka siku hizi.
Jumamosi.
Okay, kwa hiyo ni wiki sasa. Sawa sawa. Na huu mtaa wenu unaitwaje?
Hapa ni Chinangali halisi.
Okay. Sawa sawa. Na wanasema kwamba huyu paka ametoka eneo gani?
Hapo mimi sielewi.
Ametokea Chamwino. Okay, ndo amebebwa ameletwa hapa. Na kwa nini sasa wamemleta kwenye eneo hili?
Sasa ndio hivyo yani taharuki ya watu, yani kila mmoja na mawazo yake. Yani watu walifikia hatua labda wanataka umuue. Ina maana kwamba walimtoa eneo lingine kumleta huku waje mtupe. Ina maana kurukushani wakati wanamleta huko wamepakia kwenye pikipiki, lakini amesumbua anataka karuka, yani sio wanavyodai maelezo hayo kwamba kasumbua kiasi kwamba mpaka anataka kuwayumbisha kwenye pikipiki mpaka anataka kudondoka.
Ah. Okay.
Yani imefikia hatua kaja kumleta hapa.
Kwa hiyo mzigo umekuwa mzito sasa umekwama hapa.
Sasa mzigo ndio hivyo, yani kila mmoja anamuona hapa ana hamu ya kujua kweli paka anaongea ama haongei.
Okay. Kwa hiyo na nyinyi mmeshindwa sasa kumtoa eneo hili.
Sio swala sio kumtoa. Maana sasa hata ukimtoa utampeleka wapi?
Okay.
Swala zima ni kwamba watu wana hamu tu ya kutaka kusikia anaongea, na kama kutakuwa kuna mahojiano yote kati ya paka na binadamu, basi julikane nini anaongea na mwelekeo ni nini, shida yake ni nini, akatoka wapi. Hicho ndio watu wanachotaka kufanyaje kujua.
I see. Kwa hiyo sasa wito wako ni upi kwa wananchi? Maana wamejaa wengi kama balozi. Unawaambia kitu gani?
Wananchi hawa kikubwa ni usalama.
Maana kumekuwa na taharuki.
Kikubwa ni usalama. Labda kwa tahadhari katika matukio haya kwa ni mazuri, lakini si mazuri sana. Unaona? Kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Maana unasema leo paka, lakini endapo huyo paka akageuka kwa joka kubwa sasa hivi hapa, unategemea kuna kitu gani kitatokea? Watu watakanyagana, watu wataumizana. Kwa hiyo tunachotaka kwa tahadhari wananchi kwamba vitu kama hivyo sio wanapenda kukimbilia, wao wanachukua kwanza tahadhari. Maana unaweza kukimbilia kitu kama hichi, matokeo yakaja kama mauaji. Huyu paka hajulikani, hatuna historia naye. Lakini tunajaribu kujiuliza nini endapo akageuka kuwa chatu ghafla, unategemea nini hapa?
Itakuwaje?
Watu watakanyagana, watu wataumizana. Hicho ndio kitu tunachokio.
Sawa sawa. Na inavyoonekana pengine hili ni jambo linahusiana na masuala ya ushirikina.
Basi ndio.
Wewe unavyoona, maana hii ndio wakazi wa eneo hili.
Masuala ya kishirikina ni vitu ambavyo viko, ila isipokuwa serikali, si unajua huwa haitaki kuamini.
Serikali haiamini mambo haya.
Serikali haiamini. Sawa bwana. Unajua serikali yetu haina dini na mambo ya kichawi haina. Hivyo vitu navielewa.
Ila kwa mtazamo wako unaona hii ni ndele hii.
Hiyo mimi sitaki kuzama huko kwa sababu mimi sio mtaalamu. Ila ukitaka kuzama huko sasa ndio inabidi uende huko Kigoma, Kondoa, wapi Tanga, ukachimbue huko ndani sasa. Uzame.
Sawa sawa.
Huko mimi niko pembeni. Hivyo.
Bwana, asante sana brother.
Haina noma.
Poa. Kama unavyoona ndio hali halisi ambayo iko eneo hili hapa ili ambapo hawa wakazi wa eneo hili la Chinangali kwamba paka anazungumza. Sasa kama hali halisi unavyoona watu ni wengi sana kupitia W News ya Wasafi Media.